DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Leo tarehe 4 mwezi wa 11 2024, kamati ya ulinzi na usalama wa mwanamke na mtoto imefanya kikao ikiwa ni kujadili ajenda mbalimbali kuhusu mpango na mkakati wa kupambana na ukatili kwa mwanamke na mtoto. Ndugu Gift Kiando, katibu tawala msaidizi, ameendesha kikao hiki akiwa kama mwakilishi wa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mwanamke na mtoto mkoa wa Dar es Salaam, Dr. Toba Nguvila, ambaye pia ni katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam.
Zangu wajumbe, dhana ya MTAKUWA kuwa ni mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na kwamba unalenga kutokomeza ukatili wa aina zote ili kufanya Tanzania iwe sehemu salama kwa wanawake na watoto kuishi bila ukatili. Na hii tunaposema kwa wanawake na watoto, bila kuwasahau hata wanaume, manake nao wanaume wakifanyiwa ukatili basi haiwezi kuwa nchi ambayo tunaitaka kuijenga. Ndugu zangu wajumbe, mchanganyiko wa wajumbe wa kamati hii unalenga kuhakikisha kuwa hakuna sehemu yoyote ambayo tutashindwa kutekeleza mpango huu, na kwamba hata ukatili unapotokea hatupaswi kuona mtuhumiwa akiwa huru au kushinda shauri ikiwa kweli ametenda kosa hilo. Kwa hiyo huu mchanganyiko wetu una kila sababu ya kuona kwamba haki yani tozo inampata yule anayestahili kupata tozo endapo atakabainika vinginevyo kwamba amefanya ndivyo isivyo. Kwa hiyo tutatazama hapa, tuko wote, wako wadau, viko vyombo vyetu vya dola, iko nini nini, na kimsingi kila mmoja akitimiza uwakili mwema kwenye eneo hili, nadhani hii kamati itakuwa imetenda jambo ambalo ni la msingi kwa ustawi wa taifa letu.
Maafisa ustawi wa jamii pamoja na viongozi wa dini ikiwa kama ni wajumbe katika kikao hiki, na wao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo wito wangu kama maafisa ustawi wa jamii ni kuiasa jamii kuhakikisha kwamba tunaelekeza nguvu zetu kwenye familia zetu. Hii itatusaidia kuokoa watoto wetu kuingia mtaani, lakini watoto wetu kupata huduma zao za msingi kama mavazi, chakula, elimu na afya. Lakini tunaona kama hatutakuwa na mshikamano kati ya baba na mama kwenye nyumba, tukamwachia mmoja wapo majukumu, kwa kuwa atalemewa na mwisho wa siku ndio tunaona tunazalisha watu wenye msongo wa mawazo, matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo mimi ushauri wangu na wito wangu kwa jamii ni kuhakikisha tunazitunza familia zetu na kuhakikisha zinapata mahitaji yao.
Nafikiri kama leo umeona tumeshirikishwa viongozi wa dini, ina maana tunaposhirikiana katika semina mbalimbali na vikao mbalimbali ili kupewa mwongozo huko nje tunafanyaje, kwa sababu kama hauko ndani ya serikali na wewe ni kiongozi wa dini, taratibu za kisheria tunakuwa sisi tunapofanya kitu lazima tupewe mwongozo kutoka katika serikali.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.